Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Israel inajiandaa kwa vita vinavyowezekana na Hezbollah huku mzozo wa Hamas ukiendelea. Kutoka huko Tel Aviv moja kwa moja, jeshi la Israel linatayarisha kuondoka kwa awamu kutoka Gaza na kushinikiza serikali kimya kimya kufanya makubaliano na Hamas haraka iwezekanavyo, wakati jeshi likifanya kazi ya kusafisha safu kabla ya kile maafisa wanasema inaweza kuwa vita vikali na waasi wanamgambo wenye nguvu wa Lebanon wanaoungwa mkono na Iran, Hezbollah. Afisa mmoja wa Israel alisema leo kwamba ikiwa kipimo hicho kinaharibu uwezo wa Hamas kabla ya vita ambavyo vilijumuisha vita vilivyowekwa wazi vyenye utaratibu na mawasiliano ya hali ya juu na kuondoa Hamas kama serikali ya Gaza, basi Israel tayari imeshafanikiwa katika hilo. Maafisa kadhaa wa Israel akiwemo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wameashiria kwamba Israel itaanza kuangusha vikosi vyake huko Gaza wakati inapoingia katika kile inachokiita awamu C ya vita vyake na idadi ndogo ya wanajeshi ikizingatia kile afisa mmoja inaelezewa kama kupambana na maeneo ya Hamas na kuinda shabaha za thamani ya juu. Afisa mwingine wa Israel alikubali kwamba Hamas bado ina ushawishi mkubwa juu ya kile kinachotokea Gaza. Hilo ndilo jambo kuu. Tunahitaji kujaribu kuunda njia mbadala. Ramani ya hali ya Israeli yenyewe ambayo inaonyesha hali ya mapigano ya vita 24 vya Hamas kabla ya vita inataja moja ya vita huko Rafah kuwa ya kijani ambayo ina maana ya kufanya kazi na nyingine kama machungwa ambayo inafanya kazi nusu. Ushawishi unaoendelea wa Hamas huko Gaza haujapunguza kikamilifu uvunjaji wa sheria huko, huku maofisa wa Ulaya na Israel wakionya kwa miezi kadhaa kwamba ukanda wa Gaza unaweza kugeuka na kuwa Mogadishu kwenye bahari ya Mediterania. Kumbukumbu ya miongo ya mapigano ya ndani na ukosefu wa utulivu katika mji mkuu wa Somalia. Katika mikutano ya ngazi ya juu mjini Washington wiki iliyopita, Waziri wa Ulinzi wa Israel Yoav Gallant, mshauri wa usalama wa kimataifa wa Marekani Jake Sullivan na waziri wa ulinzi Lloyd Austin walijadili mpango na mipango ya siku baada ya Gaza, kulingana na maafisa wanne wa Marekani na Israel ambao walizungumza. Moja ya mipango hiyo itajumuisha bodi ya wakurugenzi ya kimataifa ambayo maafisa wa Marekani wanaifananisha na kamati ya uongozi ya mataifa ambayo itajumuisha UAE, Misri na pengine Jordan. Morocco ingetuma walinda amani huko Gaza, huku Marekani kama namna fulani ikitoa uangalizi wa jumla na amri na udhibiti. Majibu kutoka kwa maafisa wa Kiarabu kwa pendekezo hilo yamekuwa vuguvugu. Afisa mkuu mwenye ufahamu wa moja kwa moja wa hali hiyo alizungumza. Bodi ya wakurugenzi itaunganishwa na kikosi kipya cha chini juu ambacho Marekani itawafunza na ambacho kitajumuisha askari kutoka mamlaka ya Palestina ili kukipa uhalali, ingawa si vikosi vingi vya Palestina ambavyo Netanyahu ambaye amemfukuza hadharani jukumu lolote la mamlaka ya Palestina katika Gaza siku zijazo alitakataa mpango huo, afisa mkuu wa Israel alisema. Mafunzo ya kikosi cha Palestina huko Gaza yatasimamiwa na Luteni Jenerali wa Marekani Michael Fenzel, mratibu wa usalama wa Marekani wa mamlaka ya Israel na Palestina ambaye yuko Jerusalem. Vitengo hivi vingeanza kufanya kazi katika maeneo madogo huko Gaza. Maafisa walisema inabakia kuwa na mashaka kwamba aina hizi za mbadala zinaweza kusimamishwa haraka ambazo zinaweza kuwaacha Hamas kudhibiti ombwe la madaraka huko Gaza. Lakini kundi la maafisa wa ngazi ya juu wa Israel walihojiwa wiki hii walisema kuiangamiza Hamas ambayo tayari imezoofika, ambayo kwa sasa ina uwezo wa kufanya mashambulio madogo tu dhidi ya Israel, inapaswa kuwekwa kando ili kukabiliana na Hezbollah ambayo inaleta tishio kwa taifa hilo.
Kwa ajili hiyo, maafisa hao walisema Israel inapaswa kukusanya vikosi na kuhifadhi risasi kwa ajili ya kukabiliana na Hezbollah inayokaribia, ambayo imejivunia makumi ya maelfu ya wapiganaji waliofunzwa na Iran, wengi wao wakiwa wametokana na mapigano katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na zaidi ya maelfu ya makombora na makombora ambayo yanaweza kuzidisha ulinzi wa anga wa Israel. Maafisa wa Israel walisema Israel ina mabomu ya kutosha kwa ajili ya vita na Hezbollah, lakini inaweza kutumia zaidi kutoka Marekani. Hezbollah ilisema ilianza vita vyake vya kuvuka mpaka na Israel mnamo Oktoba 8 kufuatia shambulio la kigaidi la Hamas dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 kutokana na mshikamano na Wapalestina. Naibu kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem aliwaambia waandishi wa habari wa shirika la Associated Press siku ya Jumanne, ikiwa kutakuwa na usitishaji vita huko Gaza, tutaacha bila majadiliano yoyote. Lakini Hezbollah pia imeashiria kwamba haitakubaliana na makubaliano yaliyofikiwa na Marekani hadi Israel itakapomaliza vita huko Gaza. Vyanzo vya habari vya Israel vilisema kwamba vinasisitiza kukubaliana na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na kimataifa, wakijua kwamba vita vinavyowezekana na Hezbollah vitaizofisha Israel kwa kiasi kikubwa. Suala kubwa zaidi ni kwamba bila kujali mbinu hiyo itachukua muda ambayo inafanya kazi kinyume na mchakato huo, maafisa wa Marekani na Israel wanasema, lakini inafanya kazi kwa ajili ya Hamas. Operesheni nyingi za siku nyingi ambazo Israel imeingia tena katika maeneo ambayo iliyasafisha miezi kadhaa iliyopita na ambapo Hamas imejipanga upya, imeonyesha kuwa kundi hilo la kigaidi limejiimarisha taratibu na kimya kimya huko Gaza. Hamas ina ushawishi mkubwa juu ya kile kinachoendelea Gaza, na hiyo ndiyo sababu kuu ya kitu ambacho tunahitaji kujaribu kuunda njia mbadala, afisa wa Israel alisema. Unaona, hata juu ya juhudi ambayo Hamas imechukua kudhibiti uporaji wa misafara ya misaada. Hivi sasa Hamas ina mwanzo mzuri na haijulikani kama kikosi cha kimataifa kinaweza kutumwa au kikosi kinachofaa cha ndani kinaweza kupewa mafunzo kabla ya kurejesha udhibiti wa ndani ambao hauwezi kushindwa. Tunaona katika taarifa hii kutoka Tel Aviv, moja kati ya maafisa wa Israel wakitaka serikali yao kuondoa majeshi huko Gaza na kupeleka mpakani mwa Israel na Lebanon kutokana na kwamba Hezbollah wamekuwa wakionyesha vitisho vikali dhidi ya serikali ya Israel, wakiamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo wametembeza kipigo na mashambulizi huko Gaza, basi Hamas haina nguvu tena ya kufanya tishio au shambulio kama ambalo walifanya hapo awali, wakiamini kabisa kwamba tayari wameizofisha Hamas, hivyo ni wakati wa kudili na Hezbollah. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa, kubwa zaidi kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.